Lake Kivu Live TV.
Karibuni tena kwenye matangazo yetu ya mida hii. Kama unavyojua tupo na session ya kuzungumza na ndugu zetu ambao wamerudi kutoka Burundi ukimbizini, na hapa niko na mzee wangu ambaye tutakwenda kuzungumza naye. Jambo.
Jambo sana.
Labda kwa wale ambao wanakuangalia sasa hivi wangetaka kujua tunaongea na nani, we ni nani?
Mimi naitwa kwa jina la Kiza Matayo, nakaa Kaimvira ku Petro Congo
Ah, Petro Kongo hapa juu.
hapa juu.
Hebu tuambie, tulikimbia, mambo yalikuwa ni magumu sana, na kule kambini mlikuwa mnaishi namna gani?
Kule kambini tulikuwa na matatizo mengi sana, ndio maana tulilia sana tutake baturudishe. Tatizo la kwanza, tunafika tukalala nje, tukanyeshewa na mvula sana kibao. Basi tatizo la pili, choo hakuna. Tatizo la tatu, matibabu hakuna. Tatizo la ine, huduma ya kula hamna. Unapewa de kilo ya unga uikule mwezi mzima, de kilo ya unga uikule mwezi mzima
Deki wewe. Hapo ni kwa kichwa ya mtu mmoja ama
kwa kichwa ya mtu.
kila mtu deki?
Yaani kama muko watu 10 mnapewa 20 kilo. Tukaona kama tuko matatizo,
Saki ya semule, si hapo tunakulaga saki moja ni ya unga ya semule yote.
yaani kuko watu walikuwa wanasonga saki ya semule kujuma moya wanatobola, na kuko wasiku ine saki ya semule naenda. Inabidi sasa uguse kumfuko yako ujitafutie namna ya kula. Wakati sasa tuliona depo yenye tuko nayo nyumbani naanza isha, tukaanza piga kelele, tutaishi namna gani? Ndio maana tuliona turudie tu nyumbani kwetu, kwa sababu heri kufa na risasi ulia kufa na hangaika, ujikute munofu ya mwili yote iliisha juu ya kugonda, fadhali kurudia nyumbani. Ndio maana tulidai kurudia.
Lakini kwa sasa huku kidogo mambo yamekuwa ni tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo mwanzo. Na tukibakia tu mule mule kambini, ni kitu gani kikubwa ambacho wewe mule mkambi unasema mimi hiki kilinitokea mui kambi ya Busuma sitakisaulikaga maisha yangu yote? Ni kitu gani hicho?
Kitu ya yenye inatokea mkambi ya Busuma zaidi
Hautasaulikaga maisha yako yote.
yenye sitasaulika maisha yangu yote, kuaga manake baridi na kupita na unakauka. Unajua, na mlikuwa mnalala naye anaenda hata tukaona maraba, hii hali haiko njema kubakia huko, manake ile tu ilinitisha sana.
Anaenda.
Radi nazo zikianza mvula tu kidogo, unaona radi napita tu kupiga watu mumabashe pa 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 tano inaenda pa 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 tano inaenda. Tukasema hii ni historia yenye ndakuya andika mkitabu nikifika Kongo, na ninashukuru sana hivi niisha kuwa hapa Kongo.
Na hivi tumerejea Kongo sasa. Jinsi ulikuwa unategemea kwamba utakuta Kongo ndio jinsi ulikuta, ama unaona kuko changement yote ile yenye unaona tu selo?
Siye kule kambini walikuwa wanatuambia mnaenda wapi kule, manake masasi kila saa, lakini tangu nililala siyasikia risasi. Naona afadhali huku kuliko kambini. Yeah.
Na una neno gani kwa kuambia serikali ya province, nazungumzia Gouverneur Purusi, na serikali ya taifa nazungumzia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo?
Yeah, neno la kwanza naweza sema asante sana kwa presida wetu Tshilombo ambaye alileta mchango mkubwa kwa kusema tuweze kurudia nyumbani kwetu, na labda kuna wengine wa raia ambao walipiga kelele sana kwa ajili ya kupaza sauti ili rais asikie kilio ya watu kusudi turudie huku Kongo. Antuka nashukuru sana kwa wale watu na yeye Purusi tunasema asante tena, sababu naye alirudisha huku Kongo. Ila kenye ndalomba kwa rais wetu aendelee kutuletea tu amani, Kipindi tulishatoka kambini, tusikuwe tena na wasiwasi hapa kwetu Uvira. Aendelee kutukingia kabisa. Anaona kama watoto wa mwingine wanarudia, na haiwezekani tena tusikie tena mawasiwasi ya mavita ya manini ya manini. Ile ndio tungelomba atusaidie zaidi, tuendelee kuwa na usalama katika mji wetu wa Uvira. Asante.
Asante sana bwana, mimi nakushukuru sana na karibu tena Uvira. Haya, asante.